Karibu sana ndugu mpendwa katika chaneli hii ya DMendTV, kipindi hewani ni Funzo. Kwanza kabisa ni vyema ukaweza kumshirikisha na mwenzio katika funzo hili ili aweze kutambua ya kwamba yeye yupo upande upi, pengine naye ana roho ambazo ni za uharibifu, ama tunasema ndani yake kuna ishi roho ya uharibifu ama tabia ambazo zinaambatana zinakuwa ni za uharibifu katika mfumo wa maisha yake. Kwa hiyo ni vizuri ukaweza kumshirikisha katika hili somo ili aweze kutambua ni nini aweze kufanya na namna gani ya kuweza kupambana na hali hizi za roho za uharibifu. Hapa tutakwenda kuelezea viashiria ambavyo utaweza kuviona katika mfumo wa maisha yako vitakavyoashiria ya kwamba ni vitu ambavyo vinaishi na wewe. Inaweza ikawa ni nguvu fulani, inaweza ikawa ni tabia fulani, inaweza ikawa ni roho fulani zimekung'ang'ania, hazitaki wewe uweze kufanikiwa, hazitaki wewe uweze kufika mbali. Kwa hiyo kila mara, kila kitu unachokifanya zinasababisha uharibifu, na hizi roho huwa zinasababisha uharibifu hata kwa mtu mwenyewe, zinatengeneza tabia. Hizo tabia mtu anakuwa akiziishi, mwisho wa siku anajikuta akifanya uharibifu katika mambo tofauti tofauti. Muda mwingine anajikuta ni mtumwa wa kuharibu tu, yani kazi yake ni kuharibu, na anaharibu ni kwa sababu hii kitu inaishi ndani yake, ama tunasema tayari imekwisha mkaa ndani yake. Kwa hiyo hapa tutakwenda kuelezea dalili na ishara zote za kutambua ya kwamba kama una hii roho ama kama una hizi tabia ambazo zitaendana na mazingira yale ya uharibifu, ama tunasema zitakuwa zikifanya uharibifu katika mfumo wa maisha yako. Kwa hiyo kuna vitu vingine unashindwa kuweza kufanikisha, kuna vitu vingine unashindwa kuweza kuvifanya, na hii ni kwa sababu ya roho hizi za uharibifu na tabia hizi za uharibifu ambazo zinatengenezwa na hii roho. Mwisho wa siku zinaanza kuvamia hata kile kitu ambacho pengine kilikuwa ni cha thamani sana katika maisha yako. Wakati mwingine kinaweza kikakuharibia hata mwili wako na kusababisha magonjwa, wakati mwingine hata kupelekea kuweza kufeli katika mambo mengi sana katika mfumo wa maisha yako kwa sababu ya hii roho ya uharibifu ama mazingira haya ambayo yanakuwa yakiishi ndani yako ya uharibifu. Kwa hiyo ni vizuri ukamshirikisha na mwenzio katika somo hili ili aweze kupata ufumbuzi, lakini pia ili aweze kuchukua baadhi ya hatua ambazo tutakwenda kuzielezea hapo baadaye, namna gani ya kuondokana na mazingira haya ya uharibifu. Kwa sababu ukisha kuwa na hizi roho ama ukisha kuwa na hizi tabia, hata ufanye nini hakitafanikiwa, hata uguse nini hakitokaa salama. Utajikuta umekusanya mali, lakini baada ya muda mfupi hizo mali hazitaonekana wapi zimekwenda. Utajikuta umefanya biashara, faida haitaonekana. Yani kila kitu unakuwa ukikiharibu, hata kama kilianza vizuri unakuwa ukikiharibu, badala kikue kinazidi kushuka, ama tunasema kinazidi kupungua. Kwa hiyo ambatana na mimi katika funzo hili tuweze kupeana madini ama tuweze kupeana hinti ambazo zitakwenda kukusaidia sana katika maisha yako, na utaweza kuinuka kama ukizingatia haya ambayo tutakwenda kuelezana hapa. Mungu akusaidie katika hili. Sawa sawa. Ukitaka kuweza kubaini ya kwamba katika mfumo wa maisha yako ambayo unaishi, kuna roho fulani ambayo ipo ndani yako, na roho hii ni ya uharibifu, ama tunasema ni roho ambayo inakusababishia wewe kuweza kufeli katika mambo mengi sana. Moja ya dalili ambayo utaanza kuiona ama tabia ambayo itaanza kujionyesha na kwako wewe mwenyewe na utaigundua ni ile hali ya kujifanyia mapingamizi ambayo yanakuwa ni ya kujikatisha tamaa. Yaani unajikuta wewe mwenyewe kila kitu ambacho unakiwaza kuhusiana na mafanikio, kuhusiana na vitu ambavyo inatakiwa uweze kuvifanya, kama vile utabiri wa maisha yako ya hapo baadaye, ama tunasema kama vile ndoto za hapo baadaye, unakuta unaanza kujipinga katika akili yako. Ni kwamba umepanga kuweza kufanya biashara fulani, lakini kabla hujaanza kuifanya hiyo biashara unajiona tayari wewe ni mtu wa kufeli. Yaani roho yako kwa ndani kabisa ama akili yako inasema ya kwamba hichi kitu sitoweza kukifanya mpaka kikafanikiwa, nitafeli. Hichi kitu nakwenda kukianza kitafeli. Tambua ya kwamba hii ni roho ya uharibifu inakuwa iko ndani yako, haikutaki wewe uende kufanya chochote. Kwa hiyo inaanza kukupinga mapema, ni kwamba inaanza kuharibu mfumo ule wa mawazo ya kufanya kile kitu kizuri ambacho unakitarajia katika mfumo wa maisha yako. Kwa hiyo unaanza kujikuta ukipingana we mwenyewe na mawazo yako. Unasema kwamba nitafanya biashara fulani, lakini unajiona kabisa kwamba Hii biashara sitoweza kuifanya na sitofika mbali, bali nitafeli. Tambua kwamba hii ni roho ambayo inakuwa iko ndani yako, ama ni tabia ambayo tayari imekwisha vishwa katika mwili wako, ama tunasema katika akili yako, kutokana na hii roho ambayo inaishi ndani yako ya uharibifu. Kwa hiyo utajikuta unajipinga katika mambo mazuri mengi, unajiona ya kwamba wewe ni dhaifu, hutoweza kufanya kile kitu ambacho pengine umekiwaza, pengine ni kizuri, mfano kama ni biashara ama kuwekeza, utajikuta mwisho wa siku haufanyi kwa sababu unajiona tayari ni mtu wa kufeli, ama unaona ya kwamba hapana, kwenye hili jambo sitoweza kutoboa kabisa. Yaani akili yako inakuwa ikisema hivyo mara kwa mara. Na tambua ya kwamba kadri jinsi ambavyo unaendelea kujitengenezea mazingira hii ya kujisemea kitu ambacho kinakuwa ni kibaya katika mfumo wa maisha yako, ni kitu ambacho kinakwenda kutokea na kinakuwa kweli, kwa sababu tayari ndani ya nafsi yako, ndani ya akili yako inakiri ya kwamba wewe sio mtu wa mafanikio, wewe ni mtu wa kufeli, wewe ni mtu wa kushindwa kila mara. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinazidi kukandamiza, na mwisho wa siku utajikuta unakata tamaa kwa sababu ya kujiona huwezi ukafanya kitu chochote kwa 100% kikaweza kufaulu. Kwa hiyo hii ni akili ambayo inakuwa imejengeka ndani yako, lakini pia ni tabia ambayo kila wakati ukihitaji kufikiria kitu kizuri ambacho ni kikubwa, basi kuna roho inakuambia kwamba huwezi kufaulu, hutofika huko ambako unapahitaji. Kwa hiyo inatakiwa uweze kujua kwamba tu hii ni roho ya uharibifu inaishi ndani yangu. Kwa nini kila wakati nikifikiria jambo zuri ama nikihitaji kufanya jambo zuri ninapingwa na mawazo yangu mimi mwenyewe? Akili yangu inanipinga kuweza kufanya hicho kitu, inanipinga kuweza kuanzisha hicho kitu. Yaani unakuta unatengenezewa mazingira ya kufeli kabla hata hujaanza kufanya. Akili yako inakuambia kwamba hutoweza kutoboa, hutoweza kufanikiwa. Tambua kwamba hii ni dalili ya kuingikwa na roho hii ya uharibifu. Yaani roho hii inaishi ndani yako. Kwa hiyo imesha kutengenezea mfumo wa tabia ambao kila kitu kizuri ambacho unakifikiria unahitaji kukifanya, basi kinakuwa kikipingwa na mawazo yako wewe mwenyewe. Yaani unaanza kujipinga ndani. Sasa ukishaanza kujipinga ndani, ni ngumu sana kuweza kukifanya hichi kitu kiweze kutokea nje, kwa sababu ndani hutoweza kujiamini vya kutosha, hutofanya kwa moyo wako wote, kwa sababu tayari kuna jambo ambalo lipo ndani yako mwenyewe. Unajipinga, unajiona dhaifu, unajiona huwezi kufanya. Kwa hiyo ni kitu ambacho kitakuwa ni kigumu sana kwa upande wako. Lakini pia dalili nyingine ya kuashiria kwamba una hii roho ya uharibifu ambayo inaishi ndani yako, ama hii tabia tayari imeshatengenezwa na hii roho ya uharibifu kiasi cha kwamba unazidi kuiishi kila wakati na ni ngumu kwa wewe kuweza kufika kule ambako unapahitaji, ni kwamba kila wakati unapohitaji kuweza kufanya kitu, basi unashindwa kuweza kuchukua maamuzi, ama tunasema action. Yaani unakuwa ukifikiria tu jambo ya kwamba nitafanya kitu fulani ama ninahitaji kufanya kitu fulani, lakini hicho kitu kinabaki tu kama wazo, ukifanyii kazi. Yaani unaishi katika hali ya kusema tu ya kwamba mimi nataka nifanye biashara, mimi ninataka nifanye kitu fulani, lakini kusema kwamba uchukue hatua, ndio na mtaji unaweza ukawa nao, ama unaweza ukawa umepata pesa, ama unaweza ukawa kuna mazingira ambayo yanakuonyesha kwamba unaweza ukaanza kufanya kitu fulani, lakini bado unasita kuweza kukifanya hicho kitu, unashindwa kukifanya hicho kitu katika hali ya uhalisia. Tambua ya kwamba kuna roho ya uharibifu ipo ndani yako, haitaki wewe uweze kufanya chochote, haitaki wewe uanze kuanzisha jambo ambalo litakuwa ni mafanikio katika mfumo wa maisha yako. Kwa hiyo hii inakutengenezea tabia ambayo kila wakati, kila kitu ambacho unakuwa unakiwaza ambacho ni kizuri, unakuwa haukichukulii hatua, ama tunasema haukifanyii kazi. Kwa hiyo kinabaki tu kama vile maneno, yaani inakuwa ni mtu ambaye utakuwa ukisema tu, kwa sababu tayari unashindwa kuweza kufanya maamuzi, unashindwa kuweza kuingia uwanjani kwa ajili ya kupambana na hicho kitu ama kukianzisha hicho kitu ama kuanzisha hilo jambo. Kwa hiyo mwisho wa siku unajikuta haufanyi kitu chochote ambacho kinahusiana na hicho kitu kizuri ambacho umekiwazia. Tambua kwamba hii ni roho ya uharibifu inaishi ndani yako. Kwa hiyo hii ni dalili ambayo Inakuwa ikikung'ang'ania na inakuwa ikikuonyesha na unaishi katika tabia hii ya kuwaza mawazo mazuri, vitu vizuri ufanye, lakini huwezi kuingia uwanjani kufanya ama kuanzisha jambo lolote lile ambalo litaanza harakati za kuanzisha hicho kitu kizuri ambacho umekifikiria. Kwa hiyo unajikuta we mwenyewe unashindwa kufanya kitu hicho katika hali ya uhalisia. Umepata mtaji, anzisha biashara, huwezi. Unaanza kujipa sababu mbalimbali ambazo zitakufanya wewe ushindwe kuweza kuanzisha hiyo biashara. Ama kuna jambo fulani unahitaji kuweza kulifanya, lakini kuna sababu ambazo wewe mwenyewe tena unajitengenezea ambazo zinakufanya wewe usiweze kuingia kuanza kufanya hicho kitu. Utambue tu ya kwamba hapo tayari kuna roho ya uharibifu inaishi pamoja na wewe na inakutengenezea mazingira ya tabia hii. Hii tabia inakuwa ni ya kwako. Kwa hiyo unakuwa ni mtu tu wa kusema kwamba da, mimi nitakuja nifanye 1 2 3, lakini kiuhalisia hicho kitu baada ya ule muda kufika hakipo, kwa sababu hakuna chachu yoyote ambayo inakusukuma wewe kuanza kufanya hicho kitu ama kutimiza wajibu wa kukifanya hicho kitu kiwe halisia. Kwa hiyo utambue kwamba hii ni roho ya uharibifu na haitaki wewe uweze kusogea ama kufika kule ambapo ni pa malengo zaidi ama tunasema pa mafanikio zaidi, kwa sababu ni kitu ambacho kimesha kutengenezea kama pazia ama kama tabia fulani ambayo utakuwa kila wakati ni mtu wa kusema tu. Unakuwa ukisema tu mazuri mengi unahitaji kuweza kufanya, lakini kuanza kufanya haujaanza. Kwa hiyo unakuwa ni mtu tu wa kusema nitafanya, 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 muda unazidi kwenda, hicho kitu hakijafanyika. Tambua kwamba hii ni roho ya uharibifu inaishi ndani yako, ama tunasema ipo ndani yako. Lakini pia dalili nyingine ambayo inaashiria kwamba unaishi na roho ya uharibifu katika mfumo wa maisha yako, na hii inaweza ikakutengenezea tabia fulani hivi ambayo ukawa kila wakati hiyo tabia unaifanya ama tunasema ndio unayoishi, ni swala zima la kula kuliko pitiliza, kula kuliko pitiliza. Hatukatai binadamu inatakiwa ule walau milo mitatu kwa siku, lakini unaweza ukajikuta una hii roho ya kula mara kwa mara. Yaani wewe hauna ratiba maalum ya kula chakula. Kila wakati unatamani uendelee kula ule, kikipita sijui nini utanunua utakula, kikipita kinywaji gani utanunua utakula. Yaani kama vile mtu ambaye anakuwa labda analea kitu fulani ndani ya mwili wake, unajikuta unakula kuliko pitiliza. Mara nyingi ukipata pesa inakimbilia katika masuala haya ya starehe ya kula tu. Yaani kila wakati wewe unawaza ule vizuri, vitu vitamu vitamu, ule vitu vya mafuta mafuta vilivyonona, muda mwingine ufanye vitu ambavyo kidogo vinakuwa yani vinaufanya tu mwili wako uridhike zaidi zaidi katika masuala haya ya kula. Kwa hiyo unajikuta hauna ratiba maalum ya kula. Ukiwa na pesa mfukoni, chochote kitakachopita utahitaji kununua ili ule. Na kuambia hivi, hata kama ikitokea umefungua hata mgahawa ama biashara fulani ambayo inahusiana na chakula ama biashara hii ya kawaida, ni kwamba pesa haitokaa iweze kutulia, haitotulia. Utahitaji kufanya lengo fulani ama kutimiza lengo fulani katika mfumo wa maisha yako, halitotimia kwa sababu hii roho ya kula kuliko pitiliza tayari inakushikilia ama tayari inaishi na wewe. Kwa hiyo unajikuta ukitamani kula vitu mara kwa mara, unatamani kula vinono kila wakati, yani hata mwindi usipite hautoacha kununua. Ni kwamba utajikuta unazidi kutumia pesa katika mazingira hayo, yani kula vitu ambavyo pengine vinaweza vikawa vya gharama sana. Ni nia na lengo ni kwamba uridhishe tu mwili wako, yani unajikuta unafanya vitu vya kuridhisha mwili, utazani ndani yako kuna kitu ambacho kinaishi. Kwa hiyo hii ni roho ya uharibifu, haitaki wewe uweze kumiliki pesa, haitaki wewe uweze kufanya vitu vya msingi ambavyo vinaweza vikawa ni faida kwa maisha hapo baadaye. Kwa hiyo kila kitu ambacho utakuwa unakifikiria kila wakati baada ya kupata pesa ama baada ya kutafuta kwa muda mrefu na kuanza Kuwekeza labda kiasi fulani, labda kuna hata kibubu ulikuwa umeshatunza sehemu ukawa umeweka pesa. Kwa sababu hii roho inakuwa ikiendelea kukufuatilia, ni kwamba ile pesa hata kama ikitokea ukaichukua, hautoifanyia kitu cha uwekezaji, hautofanyia kitu wala biashara yoyote, bali akili yako itakuwa inakimbilia kukuambia kwamba kuna kitu kitamu inatakiwa ule, inatakiwa ununue chakula, inatakiwa ufanye nini. Mwisho wa siku ni kwamba kula kulikopitiliza kukija kuzidi, ni kwamba utajikuta pia na magonjwa mengine yanakuja kwa sababu ya kula kulikopitiliza. Unakula vyakula vyenye sukari sana, mwisho wa siku unajikuta unaanza kuumwa kisukari. Unakunywa sana soda ambazo kimsingi ni vitu ambavyo vina sukari sana. Unakula mabiskuti kupitiliza, machokoleti, mavitu ambayo ni matamu matamu kupitiliza. Ni kwamba hela yako kwanza inakuwa haitulii, lakini pia mwili wako unauweka hatarini. Unaanza kuugua kisukari, unakula sana vitu vya mafuta, mwisho wa siku unapata unene uliopitiliza na kuanza kuumwa magonjwa ya presha, moyo na vitu kama hivyo. Yani unajikuta katika hali ambayo unapata magonjwa, lakini wakati huo huo hela haitulii katika mfuko wako kwa sababu ya roho hii ya uharibifu. Haitaki uweze kukaa na pesa, haitaki uweze kuishi katika mazingira ambayo utajua kujibana, utajua kwamba kuna kitu fulani natakiwa niweze kufanya ili nifike sehemu fulani. Kwa hiyo unajikuta kila wakati ukipata pesa, ukipata kitu chochote, wewe unafikiria kula tu. Yani nguvu yako kubwa ipo katika kufikiria kula na wala sio kufanya kitu kingine. Kwa hiyo hapo unavuna magonjwa ya kutosha, mwili wako unaharibiwa. Yani hii roho ya uharibifu jinsi ilivyo ni kwamba itaharibu mapato yako, lakini pia itaharibu hata afya yako. Mwisho wa siku ushindwe kuweza kufanya hata kitu kingine ambacho kinakuwa ni cha faida kwa hapo baadaye. Kwa hiyo matokeo yanakuwa ni mabaya zaidi, kuanzia katika uchumi wako hadi afya yako. Kwa hiyo hii ni roho ambayo inakwenda kuharibu, ama tunasema ni roho ambayo inakwenda kuhakikisha kwamba inakudidimiza kutoka sehemu moja hadi sehemu nyingine, na inahakikisha inakupoteza kabisa kwenye ramani. Ni kwamba itaharibu afya yako kuhakikisha kwamba usipate fursa ya kuja tena kuanza kutafuta kilicho kingine na ukianza kukifanyia kazi. Kwa hiyo ni kwamba hela unayopata utakuwa ukiitumia zaidi katika mazingira haya ya kula. Lakini pia dalili nyingine na ishara nyingine ambayo inaonyesha kwamba una roho hii ambayo imekuvaa, roho ya uharibifu, na inaishi nawe katika mfumo wa maisha yako, na usipokuwa makini inaweza ikakupoteza, ni roho ya kutojali swala zima la kula. Hii inawasumbua wengi sana, na hii ipo inaishi asilimia kubwa kwa wanawake wengi sana na baadhi ya wanaume, kwa sababu wamejikuta ni watu ambao muda wa kula hawauzingatii. Kikawaida binadamu inatakiwa ule milo mitatu kwa siku, lakini unajikuta hata kutimiza milo miwili hutaki kutimiza. Unakula mlo mmoja unasema imetosha hapa paka kesho. Mwisho wa siku ni kwamba inatokea hali ambayo unaanza kuugua vidonda vya tumbo, unaanza kupatwa na matatizo ya kiafya kwa sababu ya ulaji wa chini sana, ama ulaji ambao unakuwa sio mzuri. Ni kwamba hii roho inachofanya inafunga maono katika kitu kimoja ambacho kitakuja kukutesa wewe daima. Ni kwamba wewe ulikuwa una maono ya kwamba uje umiliki pesa, uje uwe na maisha mazuri, uje uwe na biashara, lakini hii roho ikishaanza kukubana ni kwamba itafifisha ulaji wako, itahakikisha kwamba hauli vizuri. Pengine wewe ni mtu ambaye inatakiwa ule milo mitatu, lakini utajikuta pengine wakati mwingine ukisha kula huo mmoja ni mpaka kesho, ama kama sivyo muda mwingine usipojisikia kula basi siku nzima hugusi chochote. Hii roho ndo kitu ambacho inakifanya roho ya uharibifu. Kwa hiyo inakutengenezea mazingira haya, upuuzie kula, mwisho wa siku uanze kuumwa magonjwa, vidonda vya tumbo. Ukija kupata pesa, mwisho wa siku ni kwamba ile pesa haifanyii kitu cha maana, haifanyii kitu cha msingi.
Mwisho wa siku hiyo pesa unajikuta unaielekezea katika kutibu vidonda vya tumbo. Utanunua madawa na madawa, utatembelea kila hospitali, lakini hakuna majibu ambayo utaweza kuyapata, kwa sababu tayari kuna roho ya uharibifu imekwisha kuvaa na inaishi ndani yako, inakutengenezea mazingira ya tabia, uone ya kwamba kama swala hili la kula ama kutokula sio kitu cha msingi sana, yani upuuzie hata kama ni jambo ambalo linakutesa we mwenyewe. Kwa hiyo utakuwa unaona ya kwamba sili, maisha yanaendelea kwenda. Unapuuzia hata milo miwili tu au mmoja, unakuta unapuuzia hata ule mmoja. Wakati mwingine unasema kwamba najisikia vizuri, nitakula kesho. Hichi ni kitu ambacho kinazidi kukutengenezea mazingira ya uharibifu. Ndio maana unajikuta hata kama ukipata pesa, unakuja kupata pesa, tatizo limekwisha kuanza. Unakuta tayari hapo vidonda vya tumbo vinakushambulia na mambo mengine, mfano kama upungufu wa sukari mwilini, upungufu sijui wa nini mwilini, unakuta hata vitamini nyingine zimepungua mwilini. Kwa hiyo kuna baadhi ya mazingira ya magonjwa yanaanza kushambulia kwa sababu roho hii ya uharibifu imefunga kula kwako. Ni kwamba haitaki uweze kupata vile vitu vizuri hapo baadaye. Mwisho wa siku unajikuta hata kwenye swala la kula tu unapuuzia. Unaona ya kwamba hata nisipokula sasa hivi nitakula, yani unajipa uhakika fulani ya kwamba utakula hata baadaye. Kumbe hiyo ni roho ya uharibifu, inatakiwa uweze kuikemea na uchukue chakula ule. Hii inakutengenezea mazingira hatarishi baadaye, utajikuta unaumwa vidonda vya tumbo. Mwisho wa siku vidonda vya tumbo vitakusumbua, utashindwa kuwa huru kazini, utashindwa kuwa huru katika hali ya kuweza kutafuta vitu ambavyo vinakuwa ni rasilimali za kuweza kusaidia kufanikiwa hapo baadaye. Roho hii ya uharibifu ama ya kuharibu inakutengenezea mazingira ambayo mengine unaweza kuyaona kama ni sahihi kwa unachokifanya, kumbe hiyo ni tabia ama ni pazia ambalo limewekwa mbele yako. Hii roho ya uharibifu inakutengenezea magonjwa, baadaye yanakuja yanakusumbua. Unakuja kupata pesa, muda umeshaenda, tayari vidonda vimekushambulia, tayari kuna magonjwa yamekupiga sana. Kwa hiyo ile hela inaishia kwenye magonjwa. Hapo huwezi tena kufanya uwekezaji, huwezi kumiliki chochote ambacho utaona ni cha maana, kwa sababu tayari unaumwa na huwezi ukahangaikia mazingira mengine na wakati unaumwa. Kwa hiyo pesa yako yote itaanza kuishia hospitalini. Kwa hiyo ni jambo ambalo inatakiwa uweze kuwa makini sana, ndugu mpendwa, pindi ambapo unaona hizi dalili ama hizi ishara zipo katika mfumo wa maisha yako, inatakiwa uweze kuwa makini sana. Lakini pia jambo lingine ambalo linaweza likaonyesha kwamba kuna kila dalili na ishara ya kwamba kuna jambo ambalo haliko sawa katika mfumo wa maisha yako ni hali ya kujisikia kutoridhika ama kutofanikiwa katika jambo fulani. Roho ya uharibifu jinsi inavyokuwa na jinsi ambavyo inakuwa ikiishi ndani ya mtu na inavyomtengenezea tabia ama mazingira fulani, ni kwamba inamsukuma huyu mtu ajisikia kwamba kama vile ni mtu ambaye hajatosheka na kitu fulani ama hayuko sahihi upande fulani ama hajaridhika na mazingira fulani. Kwa hiyo inakufanya utake zaidi kuliko pitiliza. Inakufanya ujisikia kwamba hauna elimu, hauna maarifa kuweza kupambana na juhudi fulani ili kuweza kutimiza mafanikio fulani katika mfumo wa maisha yako. Kwa hiyo inajaribu kuweka pazia katika mazingira ya namna hii, kwa sababu ya hii roho ya uharibifu inataka iweze kuharibia usifike kule ambako unapahitaji, ama wakati mwingine usiweze kuona mafanikio yaliyoko mbele yako. Kwa hiyo inakutengenezea mazingira ya kujisikia we mwenyewe ya kwamba kuna sehemu hauko sawa, hauna elimu ya kutosha, huwezi kupambana na hicho unachokifanya, hauna ujuzi katika mazingira fulani, huwezi kufanya biashara, huwezi kufanya uwekezaji, huwezi kusoma na ukafaulu, kwa sababu tayari hii roho ya uharibifu imekuvaa na inaishi na wewe. Kwa hiyo itakufanya ujisikia kwamba hauwezi kustiki vizuri, ama tunasema hauwezi kufanya vizuri katika eneo fulani. Inaweza ikawa ni katika elimu, inaweza ikawa ni katika mafanikio fulani, inaweza ikawa ni katika kutimiza jambo ambalo linakuwa pengine la mafanikio ya kibiashara na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unapoteza kule kujiamini.
Yaani hii roho inachokifanya ni kwamba inakutengenezea mazingira ya kutoridhika kwanza, alafu uhitaji kuliko pitiliza. Na ukishaanza kuhitaji kuliko pitiliza, ni kwamba utajikuta unaharibu kitu ambacho ulitakiwa uweze kukifanya kwa kiasi, utajikuta unafanya kwa kuzidisha. Mwisho wa siku kule kuzidisha kwako kukaharibu mambo. Unaona? Na mwisho wa siku hii inakupotezea kule kujiamini, kwa sababu kama unajiamini utafanya kwa kiasi, lakini kama hujiamini utafanya kuliko pitiliza, na mwisho wa siku utajikuta umeharibu. Kwa hiyo inakwenda kufunga mazingira yale ya kujiamini, ile kule kujiamini kwako kunaanza kupungua kadri jinsi siku zinavyozidi kwenda, na mwisho wa siku unajikuta umepoteza mwelekeo katika jambo fulani. Kwa hiyo hii inakufanya uwe ni mtu ambaye una pressure fulani katika kile kitu ambacho unakifanya. Wakati mwingine unaweza ukaona jambo dogo tu, lakini likakupa pressure na ukaanza kujihisi kwamba huwezi kufika sehemu fulani, kwa sababu tayari unajihisi ya kwamba hauwezi kustick ama hauwezi kuhimili katika hilo jambo ambalo unalifanya. Kwa hiyo hii ni roho ya uharibifu na inakutengenezea dalili hii na ishara hii ni kwamba wewe mwenyewe pasipo kuweza kujitambua utajihisi tu ya kwamba hapana, hapa kuna sehemu siko sawa, ama sina ujuzi na hili eneo, ama siwezi kufanya hichi kitu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaanzishwa ama kinatengenezwa na kinaundiwa mazingira ya kitabia na roho ya uharibifu. Kwa hiyo hii ni kitu ambayo inaweza ikamuishi mtu na ikawa ni tabia yake ya kwamba yeye kila sehemu anajihisi ya kwamba hayuko sawa. Tukija kwenye swala la elimu, anajihisi ya kwamba yeye sio mtu wa kufaulu. Tukija kwenye swala la kibiashara, anajihisi ya kwamba hawezi akafanya biashara ikafaulu. Tukija kwenye swala fulani, yani yeye anajihisi ya kwamba hawezi akafanya hicho kitu hata siku moja kikasogea mbele, kwa sababu tayari kuna roho hii ya uharibifu imemkamata na inaishi naye. Lakini pia dalili nyingine na ishara nyingine ambayo utaweza kuiona kwamba tayari kuna roho ya uharibifu inaishi na mimi, lakini pia inatengeneza mazingira fulani ya tabia fulani ambazo kimsingi zinakuwa zikiishi na wewe katika mfumo wa maisha, alafu mwisho wa siku inakuja inakuletea matatizo hapo baadaye na unashindwa kuweza kufika kule ambako unapahitaji. Ni swala zima la wewe kujikuta ukienda nje ya mfumo wa hisia zako na kuwaharibia watu wengine. Inaweza ikawa wakati mwingine umeshawishiwa, ama tunasema kuna baadhi ya vitu ambavyo wengine wamekusababishia ukaingia katika mazingira fulani, lakini mwisho wa siku ukajikuta unafanya matendo ambayo kimsingi yanakwenda kuwaharibia hadi wengine. Labda ni tamaa, masuala ya wizi, ama kumharibia tu mtu fulani asiweze kufanikiwa, kwa sababu tayari umekwenda nje ya mfumo wa hisia zako. Sasa hii ni kitu ambayo inasababisha hadi matatizo kwa wengine. Unaanza kutamani hadi kitu cha mtu mwingine. Mwisho wa siku unajikuta unaharibu, unamharibia. Yani unapenda ama unafurahi kuona mwingine akiharibikiwa, mwingine akifeli, wewe inakuwa ni furaha yako. Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho kinakupelekea wewe katika njia ambayo sio sahihi. Ni ngumu sana kuja kuweza kuyaona mafanikio yako huko mbeleni, kwa sababu roho hii ya uharibifu imesha kukamata na imekutengenezea mazingira kama vile tabia. Kwa hiyo ukiona mwingine amefeli, wewe unapiga makofi, unasema ni sawa. Au unaona ama mnasoma katika darasa moja, tuseme katika mazingira yale ya elimu, unasoma pamoja na wanafunzi wenzio. Wewe kwa bahati nzuri labda umeshika namba moja, hao walioko chini na wengine waliofeli, wewe ukawa unafurahi, unaona ya kwamba mimi niliyeshika namba moja nina akili kuliko hao, ukawa unapiga makofi, yani unamwona mwingine anafeli, unapiga makofi, unashangilia ili wewe uwe namba moja. Ni kitu ambacho sio sahihi. Tambua kwamba hapo unakuwa umeisha kwenda nje ya mfumo pia wa hisia zako, kitu ambacho kinakwenda kuharibu hadi vitu vya watu wengine. Kwa hiyo unakuwa ukitamani kuona mwingine akizidi kufeli, unakuwa ukitamani kuweza kuona mwingine asifanikiwe, unakuwa ukitamani kuweza kuona mwingine akiharibikiwa hata kutotimiza ndoto zake, kwa sababu tayari hii roho ya uharibifu inaishi na wewe. Kwa hiyo inakutengenezea mazingira ya tabia ama picha fulani unatengenezewa, uwe unaishi kwa kuweza kuona vya wengine havina thamani na hata wakati mwingine kwenda kuviharibu kabisa. Kwa hiyo hii ni roho ya uharibifu, na hii inaweza ikasababisha wewe mwenyewe ukaanza kuwasababishia watu wengine shida nyingine ambazo zinakuwa ni mbaya zaidi, kiasi cha kwamba wakawa wanakwama katika vitu ambavyo wanavifanya. Kwa hiyo hata kwako wewe pia itakuwa ni ngumu kuweza kufanikiwa, kwa sababu roho hii ya uharibifu tayari imeshakuvaa, inaishi na wewe katika mfumo wa maisha yako. Hakika Mungu akusaidie uepukane na mazingira kama haya, kwa sababu ni mazingira hatarishi zaidi. Dalili nyingine na ishara nyingine ambayo inaonyesha kwamba tayari kuna roho ya uharibifu inaishi na wewe na imekutengenezea mazingira kama vile tabia, ni uharibifu wa mambo yako binafsi. Tunaposema uharibifu wa mambo yako binafsi, hii moja kwa moja inakwenda kwa yale matamanio ambayo inaambatana pamoja na mfumo wa kihisia, pamoja na kile kitu ambacho unakihitaji. Ni kwamba katika mwili wako wewe ni mtu ambaye inatakiwa uweze kuchukua baadhi ya vitu fulani ambavyo vitakuwa sio viharibifu katika mfumo wa maisha yako. Ulikuwa sio mtu wa kunywa pombe, ulikuwa sio mtu wa kuvuta sigara, ulikuwa sio mtu wa kufanya vitu ambavyo pengine vinaashiria mabadiliko ya kitabia, au tunasema kuharibiwa katika upande fulani. Kwa hiyo hii roho ya uharibifu itakutengenezea mazingira wewe mwenyewe kuweza kujiharibia kwanza. Inaweza ikawa ni kimwili ama inaweza ikawa hata ni katika mfumo wa kiakili kiujumla. Kwa hiyo utaanza kutumia vitu ambavyo kimsingi hivi vitu ni viharibifu. Utaanza kuvuta sigara. Sigara hiyo itakusababishia magonjwa baadaye, saratani, vikohozi visivyoisha na vitu vingine. Utaanza kunywa pombe. Pombe itakwenda kuharibu mfumo wa ini. Utakwenda kupata magonjwa mengine ambayo hata yasiyotibika kwa sababu ya matumizi mabaya ya pombe. Kwa hiyo hii ni roho ambayo inakuzuia wewe kuweza kuona mbele yako, ama tunasema inakuzuia wewe usifike kule mbele, kwa sababu tayari kuna jambo ambalo pengine ni kubwa sana linaweza likahitajika kuweza kutokea katika mfumo wa maisha yako. Kwa hiyo mazingira ya uharibifu yanaanza awali. Kwa hiyo unajikuta ukianza kutamani kwa sababu ya matamanio, unatamani ya kwamba na wewe uweze kuishi kama jinsi washikaji zako wanavyoishi. Wanakunywa pombe na wewe basi unywe pombe, wanavuta sigara na wewe uvute sigara, wanavuta bangi na wewe uvute bangi, wanafanya vitu ambavyo kimsingi sio tabia njema, basi na wewe utashiriki. Pengine hata wakati mwingine kujiuza hata mwili kwa mabinti, unakuta anaenda anajiuza ili apate vitu ambavyo pengine ni mahitaji yake tu ya kimaisha kila siku. Kwa hiyo hii yote ni uharibifu ambao unazidi kufanyika na hii roho ya uharibifu. Kwa hiyo huyu mtu ni kwamba hatakuwa na akili ya kuweza kufanya kitu cha msingi, bali hata kama akipata pesa, akipata kitu chochote cha maana, bado atakuwa anawaza kwenda kununua vitu ambavyo kimsingi vinaendelea kumletea uharibifu mpaka mwisho wa siku atakuja atapotea kabisa bila kufanya kitu cha maana chochote. Na hii ni kwa sababu ya roho hii ya uharibifu. Huyu ambaye anajiuza hatoacha hii tabia yake ya kujiuza, kwa sababu ataona ndiyo maisha yake, ataona ndiyo kitu ambacho kinampa faida katika mfumo wa maisha yake. Kumbe tayari hii ni roho ya uharibifu imekwisha mvaa na inaendelea kumpoteza hadi mwisho wa siku apotee kabisa. Mwisho wa siku atakuja kutoka huko na magonjwa ambayo hawezi kupona, ama wakati mwingine kuhatarisha mfumo wa maisha yake na kupoteza maisha kabisa. Kwa hiyo hii ni roho ambayo inakuwa ni ya uharibifu, yani ikikukamata inakutengenezea tabia fulani unakuwa unaziishi. Pengine kama ulikuwa sio mtu ambaye unafanya tabia fulani za uzinzi, utakuwa ukiziishi hizo tabia za uzinzi, utakuwa ukishiriki katika mazingira ya uzinzi, utakuwa ukifanya uzinzi mara kwa mara, kwa sababu tayari roho ya uharibifu imekutengenezea tabia ambayo utakuwa unaiona wewe ni sahihi na utaona ndiyo maisha hayo ambayo unapaswa kuweza kuishi. Lakini kimsingi utaanza pia kujishusha hata wewe mwenyewe thamani, yani hii itakuondolea wewe mwenyewe thamani kiasi cha kwamba hata ukijaribu wewe mwenyewe itakuwa ni sawa.
Kwa hiyo utajirahisisha, yoyote yule ambaye atakuhitaji basi atakupata, kwa sababu tayari roho hii ya uharibifu imekwisha kuvaa. Inakupoteza kwenye ramani, inakupoteza kwenye mstari. Kwa hiyo utaona hayo ndio maisha, utaona hicho ndiyo kitu kizuri ambacho unaweza ukafanya kikakuweka wewe katika hali fulani, ama tunasema katika mazingira fulani mazuri. Kumbe tayari hii ni roho ya uharibifu ambayo tayari inakuwa imekwisha kukamata, ama tunasema inakuwa imekwisha kuvaa. Kwa hiyo utaanza kutumia pombe, utavuta sigara na vitu vingine vingi sana. Lakini pia kitu kingine ambacho kinaonyesha kwamba roho ya uharibifu imekuvamia, ama tunasema tayari imekwisha kukaa na kutengeneza mazingira fulani ama tabia fulani ambazo zinaweza zikawa ni mbaya, ama tunasema zikakupoteza katika ramani ambayo ni ya mafanikio kwa hapo baadaye, ni kwamba unajikuta ukianza kujificha kutoka katika mfumo wa hisia zako. Ni kwamba wewe kiuhalisia katika mfumo wa maisha yako una hisia ambazo pengine ni mbaya, ama tunasema una hisia ambazo sio nzuri. Pengine ukimwona mtu fulani, hisia zako muda wote zinakiri ubaya, ama hisia zako zinakuambia kitu fulani, ama hisia zako hizo zinakuambia wewe ni mgonjwa. Yaani hizi hisia zinakuficha kitu fulani na zinajificha kwako na zinakuambia uongo kuhusiana na mazingira fulani. Kwa hiyo wewe hauumwi, lakini kuna dalili fulani ukianza kuziona tu, labda umepata kikohozi nini, tayari inakwambia unaumwa. Mwisho wa siku unachukua hatua ambazo pengine zinaweza zikawa labda ni za kwenda hata hospitali. Kumbe hii roho ya uharibifu ni kwamba inataka ilete dosari katika mfumo wa uchumi wako. Unakwenda kupoteza pesa hospitalini, kumbe ni hisia zinakuambia kwamba unaumwa. Au wakati mwingine unaweza ukawa unajisikia hali fulani ambayo pengine ni ya kufanya matumizi ambayo kimsingi yanakuwa ni ya kuridhisha tu hisia zako. Mfano kama vile kwenda kucheza mziki, labda kama ni klabu au mazingira fulani ambayo pengine unaweza ukatumia pesa nyingi sana. Kwa hiyo hizi hisia zako zinataka kuficha kitu fulani ambacho ni uhalisia. Kwa hiyo zinakuficha, lakini pia zinakufanya wewe pia uweze kujificha mbali na hisia zako. Hisia zako kiuhalisia inatakiwa ziweze kubeba mambo ambayo yanakuwa ni chanya, ama tunasema vitu ambavyo inakuwa ni chanya. Yaani njia wewe unaiona ni moja, kwamba mimi nahitaji kuweza kufanya biashara fulani, basi hii biashara baada ya muda fulani kweli niwe nimeshaianza. Au mimi ninahitaji kuweza kufanya kitu fulani, basi baada ya muda fulani niwe nimeshaanza kukifanya. Lakini unakuta hakuna, kwa sababu hisia zako zinakuficha, lakini pia zinajificha kwako, zinakusukuma katika njia ambayo sio sahihi. Pengine ulianza kuona dalili fulani, ukaanza kuhisi wewe kwamba ni mgonjwa, ama labda niende nikafanye vitu fulani niondoe stress, ama nifanye vitu fulani ambavyo vinaweza vikanifanya mimi niwe vizuri zaidi, ambavyo vinakuwa pia ni vitu viharibifu, ama tunasema vina tabia ya uharibifu. Kwa hiyo mwisho wa siku unajikuta unaenda kupoteza pesa huko, unakwenda kupoteza muda wako huko, unakwenda kufanya vitu ambavyo kimsingi sio vizuri kwa sababu ya hisia ambazo zipo ndani yako. Pengine unaanza kuwaona watu hawana maana nyingine tena, unaanza kujitenga nao kwa sababu ya hisia mbaya, ama tunasema hisia ambazo zimekuja katika mfumo wa akili zako. Kumbe kimsingi hao watu hisia zako kwa sababu zinakuficha kitu ama zinajificha mbali na uhalisia, ni kwamba kumbe hao watu tayari wana kitu ambacho pengine wangeungana na wewe, mngeweza kutimiza jambo fulani kwa pamoja na mkafika mbali zaidi ama mkafanikiwa. Kwa hiyo hisia zako zinakuficha uhalisia na zinakupa uongo ambao utaufanyia kazi, na mwisho wa siku upotee katika ramani ama katika ule mstari ambao ilitakiwa uweze kuuendea. Kwa hiyo utajikuta we mwenyewe tu ya kwamba unaanza kujitenga na watu kwa sababu ya hisia zako mbaya, unaanza kugombana na watu kwa sababu ya hisia mbaya, na hii ni roho ya uharibifu. Kwa hiyo inakuandalia mazingira ya namna hii na inakutengenezea tabia ambayo itakusababisha wewe na watu msiweze kuelewana, pengine kujitenga na watu, ili mwisho wa siku hata likitokea jambo dogo, wewe unakuwa ni mtu wa kugombana na watu kila kukicha, unakuwa hauelewani na watu. Kumbe ni roho ya uharibifu hii haitaki kuweza kufanya maelewano kati yako wewe na watu ambao wanakuzunguka, ili uweze kupotea katika ramani na usifike kule ambako unapahitaji. Na utajikuta unafanya vitu vya hovyo sana na hauwezi kufanya kitu cha maana kwa sababu watu umeshawashusha thamani, watu unawaona si wa muhimu tena, watu unawaona si wa maana tena. Kwa hiyo hii itakupelekea mwisho wa siku upoteze ramani kabisa na upotee katika mstari ambao umebeba uhalisia. Lakini pia dalili nyingine na ishara nyingine ambayo inaweza ikajionyesha na ukatambua ya kwamba ninaishi ama nipo katika mazingira ambayo roho ya uharibifu inaning'ang'ania, inahitaji kuweza kunipoteza katika njia ambayo inakuwa ni sahihi, ni swala zima la kukataa msaada. Yaani kiuhalisia ni kwamba kuna matatizo ambayo pengine unayapitia, kuna jambo ambalo ni changamoto linakusibu, lakini unakataa msaada wa aina yote ile. Inaweza ikawa ni msaada wa kimawazo, inaweza ikawa ni msaada ambao ukaweza kukuondoa katika hiyo hali ambayo unapitia, lakini unakataa. Pengine ni kwa sababu ya uraibu ambao umepitiliza, ama tunasema kuwa na addiction. Mfano, kama ni mtu ambaye labda ulikuwa unatumia labda vitu ambavyo kimsingi vinaweza vikakufanya ukuwa na addiction, mfano kama vile ni mtumiaji mzuri wa pombe sana kupitiliza, ama mtumiaji wa sigara kupitiliza, mtumiaji wa vitu ambavyo kimsingi ukishavianzisha hauwezi kuviacha kiurahisi, ama mfano kama vile labda tabia fulani hivi ya uzinzi. Kwa hiyo watu wanakuja kuweza kukusaidia, wanajaribu kuweza hata kukushauri kuachana na hicho kitu, ama wanajaribu kuweza kuhakikisha wanakupatia hata msaada wa kimatibabu, lakini unakataa. Yaani unajikuta wewe mwenyewe hutaki. Unashauriwa kwamba 1 2 3 hicho kitu ni kibaya, hutaki. Yaani hutaki hata huu msaada ambao unakuwa ni wa kimawazo. Unaambiwa tabia fulani fulani, embu acha, itakupoteza, hutaki kuacha. Au watu unawakatalia. Tambua kwamba hii ni roho ya uharibifu inakufanya hivyo, ama tunasema inakutengenezea mazingira ya wewe kupingana na wao ili uzidi kupotea katika ramani ama katika mstari ambao unatakiwa. Kwa hiyo mwisho wa siku utajikuta ukiendelea kuzidi kuharibika, unazidi kuharibiwa na hii roho ya uharibifu kwa sababu ya vitu ambavyo unazidi kuviishi vinakuwa kama tabia katika mfumo wa maisha yako, na hii inakufanya we mwenyewe ujisikie kama vile hauna thamani mbele za watu. Kwa hiyo unasema ya kwamba mimi niacheni tu niendelee kutumia pombe zangu hizi. Yaani unakuwa unaona kama wale watu sijui wanahitaji kukupeleka wapi. Yaani unakuwa unaona hamna maana yoyote ya kuwa na mazingira fulani ambayo binadamu wa kawaida anaendelea kuishi. Kwa hiyo utajikuta unakataa hata ile misaada ambayo inakuwa ni ya kukufanya we mwenyewe kuweza kuwa vizuri ama kukuachanisha we na mazingira ambayo yanaweza yakawa ni maovu ama mabaya. Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho kinaonyesha ya kwamba kuna mazingira ya roho ya uharibifu inayokung'ang'ania. Hivyo itakuwa ni ngumu kwa wewe kuweza kukubali msaada wowote ambao unapewa, ushauri wowote ambao unapewa kuhusiana na mazingira fulani, utakuwa ukikataa. Utakuwa ukijitenga na watu wa namna hiyo, kwa sababu tayari roho hii ya uharibifu inakung'ang'ania na inakuvuta huko na inakuvisha tabia ambayo utaona kwamba hayo ndiyo maisha yako, na utakuwa ukiendelea. Kama ni kunywa pombe utakunywa sana, kama ni bangi utavuta sana, kama ni sigara utaendelea kutumia sana. Kumbe ni roho ya uharibifu hiyo, haitaki wewe uweze kumiliki, haitaki wewe uweze kufika mbele ama kufanikiwa kwa lolote lile. Kwa hiyo ni kitu ambacho kitakupoteza kwenye mstari ama kwenye ramani. Siku zijazo utashindwa kuweza kufanikiwa katika kile kitu ambacho kinaweza kikawa ni faida na matunda kwa hapo baadaye au kwa maisha hapo baadaye. Lakini pia dalili nyingine na ishara nyingine ambayo inaonyesha kwamba kuna roho ya uharibifu inakung'ang'ania na inajaribu kuweza kupoteza katika mstari ambao unatakiwa ni kujitoa muhanga kuliko pitiliza, ama tunasema kuliko kithiri. Pengine kuna mambo ambayo yanahitaji wakati mwingine wewe mwenyewe uweze kuwa na mipaka nayo, lakini unajikuta unajitoa muhanga kupitiliza. Mfano, Kama ni kusaidia, hatukatai kusaidia watu, ndiyo saidia watu, lakini uwe na limit, ama tunasema uwe na kiwango kulingana na uwezo ambao unao. Lakini unajikuta unajinyima zaidi ama unapitiliza zaidi hadi wewe mwenyewe unajiharibia kwa sababu ya kujitoa muhanga kuliko pitiliza, ukizani ya kwamba hiyo ni roho ambayo inakuwa ni ya kawaida. Ama tunasema ili uweze kuonekana labda ya kwamba ni mtu mwema kwenye jamii ama uonekane ni mtu mzuri zaidi. Kwa hiyo unajikuta unaharibu upande fulani ili uweze kutengeneza upande fulani. Unajitoa muhanga kuliko, yani umepitiliza kuweza kujitoa muhanga. Yani wewe uko tayari wewe mwenyewe uharibikiwe, lakini sehemu nyingine iweze kuenda vizuri. Tambua kwamba hii ni roho ya uharibifu na inakusukuma na inakufanya wewe uweze kuona hicho kitu unachokifanya ni sahihi zaidi, kwa sababu kuna kitu mbele kinakuja, lakini hutokipata kwa sababu ya roho hii ya uharibifu tayari imeshaanza kupoteza katika ramani. Kwa hiyo inakufanya wewe ujione ya kwamba unastahili ama we ni mtu wa kujitolea kila wakati kuliko pitiliza. Unaharibu kwako, unatengeneza kwa jirani, ama tunasema unaharibu kwako, unatengeneza sehemu ambayo kimsingi kesho na kesho kutwa siwe msaada tena kwako. Kwa hiyo hii ni roho ambayo inakuwa ni ya uharibifu, au muda mwingine inakufanya upende na kupitiliza upendo ule wa kawaida. Utambue kwamba upendo sio kitu kibaya, ni kitu kizuri, lakini roho hii ya uharibifu itakufanya uzidi kule kupenda kiasi cha kwamba yani wewe hata kama ikitokea ni swala zima la kuweza kuathirika wewe mwenyewe ama ikitokea labda hata ni swala zima la kifo, wewe uko tayari ufe kwa sababu ya kupenda kuliko pitiliza. Hii ni roho yote ya uharibifu. Utajikuta unafanya vitu vingi sana maeneo ambayo pengine yanaweza asiwe hata ni msaada kwako. Ukajikuta unapoteza muda, ukajikuta unatumia nguvu kubwa kwa sababu ya kujitolea huku ambako kunakuwa kumepitiliza. Unaharibu sehemu ambayo kimsingi inaweza ikawa ya maana, ama tunasema ikawa ni ya kutimiza malengo yako na ndoto zako kesho, kwa sababu ya sehemu nyingine ambayo umependa kupitiliza, na mwisho wa siku ukawa unajitoa sadaka kiasi ambacho kimezidi ama kimekithiri. Hii inakuwa ni roho ya uharibifu. Kila kitu ambacho unakifanya katika mfumo wa maisha yako inatakiwa kiwe na kiasi. Toa kulingana na uwezo ambao Mungu amekujalia. Usilazimishe kufanya vitu ambavyo viko kinyume na uwezo ulionao. Usijitolee sehemu ambayo unaona kabisa kwamba hapa mimi siwezi kufiti na siwezi nikafika, lakini kwa sababu tu ya kuhitaji kuweza kuonekana kwamba wewe labda ni mtu ambaye utakuwa mwema sana ama mzuri sana, basi ukalazimika kuweza kuingia huko, na wakati kiuhalisia unaumia ama kiuhalisia unajiharibia we mwenyewe. Ni kitu ambacho sio kizuri. Hiyo ni roho ya uharibifu. Kwa hiyo itakufanya upoteze vingi, itakufanya upoteze muda, itakufanya upotee katika mstari ambao ni sahihi, na mwisho wa siku ujikute unahangaika na sehemu ambayo inakuwa sio ya msaada kesho na kesho kutwa, kwa sababu ya kupenda kuliko pitiliza na kujitoa muhanga kuliko kithiri ama kuliko pitiliza. Hatukatai kuweza kujitoa muhanga, lakini jitoe muhanga katika sehemu ambayo pia inajua na kesho yako itakuwa vipi, ama tunasema kesho yako utaijua inakaa vipi. Kwa hiyo ni jambo ambalo inatakiwa uweze kuwa makini zaidi, kwa sababu roho ya uharibifu inavyokuvaa inakutengenezea tabia ambayo wewe mwenyewe utajiona ni sahihi sana katika kile kitu ambacho unakifanya, ama tunasema utakuwa unajiona uko sahihi na maamuzi ambayo umeamua kuyafanya ama kuyaishi, lakini kiuhalisia ni kwamba unakuwa unaharibu sehemu nyingine, sehemu ambayo inakuwa ni ya msingi zaidi unakuwa unaiteketeza ama tunasema unaiweka motoni. Kwa hiyo inatakiwa ufanye kitu ambacho kitakuwa ni cha furaha kwako, lakini pia kitakufanya wewe mwenyewe ujisikie vizuri zaidi na kufanya mambo yako mengine yaende. Usije ukajitoa muhanga kupitiliza ukajikuta mwisho wa siku umejinyima, lakini pia licha ya kujinyima hata wewe mwenyewe umeharibu vya kwako sasa, lakini umekubali kuweza kwenda kutengeneza sehemu nyingine ambayo kesho inaweza isiwe ni ya msaada kwako. Kwa hilo nadhani nimeweza kueleweka hapo.
Lakini pia dalili nyingine na ishara nyingine ya roho ya uharibifu kuweza kukamata, na hii inaweza ikakufanya upotee katika ramani na mwisho wa siku usifikie malengo ambayo kimsingi yanaweza yakaja kuwa ni ya muhimu sana katika mfumo wa maisha yako hapo baadaye, ama kufanikiwa na kumiliki mali na vitu vingine kama hivyo, ni kwamba ni tabia ya kuspendi kuliko pitiliza, yaani matumizi yaliyozidi. Unaweza ukawa ni mtu ambaye pengine unafanya shughuli fulani ama unafanya kibarua fulani, ukawa umepata labda kiasi fulani cha fedha, lakini kwa sababu ya hii roho ya uharibifu kuweza kung'ang'ania, kuweza kuvuta nyuma, usiweze kufika kule ambako panaweza pakawa ni pa msaada zaidi, ama tunasema pakawa ni sehemu ya mafanikio katika mfumo wa maisha yako. Kwa hiyo unajikuta ile pesa ambayo umeipata unakwenda kufanyia vitu ambavyo vinaweza vikawa sio vya msingi sana. Mfano kama kwenda kwenye kamari, unakwenda kupeleka pesa yako kwenye kamari, manunuzi ambayo kimsingi yanaweza yakawa sio ya lazima. Unanunua vitu vya luxury, unaacha kuwekeza, unakwenda kununua vitu ambavyo unatumia ndani ya siku mbili tatu hakipo, au unakwenda kuwafurahisha watu, mfano kama vile kuwanunulia bia, kuwanunulia vitu ambavyo kimsingi vinaweza visiwe vya maana sana kuweza kuvifanya hivyo vitu, ama tunasema sio vitu vya faida sana. Kwa hiyo unakwenda kuwaridhisha watu, unakwenda kutumia zaidi pesa ile ambayo umeipata na umeitafuta kwa nguvu na juhudi kubwa sana, lakini baada ya kuipata unakwenda kuipeleka kwenye kamari, inakwenda inaliwa kwenye kamari. Unanunua vitu ambavyo kimsingi hata usingenunua hivyo vitu bado maisha yangeendelea kwenda. Unaacha kuwekeza ama unaacha kufanya vitu vya msingi, unakwenda kukubali pesa yako ikapotee katika vitu ambavyo vinakuwa sio vya maana. Kwa hiyo hii ni roho ya uharibifu inakusukuma wewe katika mazingira fulani. Natambua ya kwamba ukishajiingiza katika hata mazingira haya ya kamari, ni kwamba hichi ni kitu ambacho kinakuwa ni kama tabia yako. Yaani mpaka uje uache kamari ni kwamba utakuwa basi umepitia jitihada nyingi sana katika kuacha swala zima la kamari. Utajikuta kila wakati ukihitaji pesa unatamani kwenda kucheza kamari. Akili ya kwanza inakujia ni kucheza kamari. Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho kinakutengenezea wewe tabia, unakuwa unaiishi hiyo tabia. Hii ni roho ya uharibifu na inakupoteza wewe kwenye ramani ama kwenye msingi ambao unatakiwa uweze kuishi. Kwa hiyo mwisho wa siku unajikuta hauna kipimo, hauna kiwango cha matumizi. Kwa hiyo unajikuta unatumia zaidi. Ukipata pesa wewe ni kwenda kuspendi, wewe ni kwenda kujirusha, haufanyii kitu cha maana. Ile pesa mwisho wa siku haipo, na hata wakati mwingine unaweza usione ni kipi cha maana imeweza kufanyia, kwa sababu ya roho hii ya uharibifu inakutengenezea tabia hii ya matumizi yaliyopitiliza. Ushindwe kuwekeza, ushindwe kufanya mambo ya muhimu na kwenda kupeleka pesa yako katika mazingira ambayo yanakuwa sio ya msingi. Kwa hiyo hii ni moja ya dalili ya roho ya uharibifu. Lakini pia dalili nyingine na ishara nyingine ya kuashiria kwamba hii roho ya uharibifu inaishi na wewe na imeanza kukamata na inahitaji ikupoteze kabisa katika mstari, kujinyanyasa kihisia. Yeah, of course. Dalili nyingine ni hii ya kujinyanyasa wewe mwenyewe kihisia. Ni mtu ambaye pengine kuna baadhi ya vitu ambavyo unakuwa kweli unahitaji kuweza kuvipunguza, ama kuna mambo ambayo unahitaji kweli usiweze kuyafanya, lakini unajikuta kila wakati kuna vitu baadhi ambavyo ukihitaji kuweza kuvifanya ama kuvipunguza ama uweze kuachana navyo, kuna swala zima kama vile msongo wa mawazo vinakuja ama stress vinaanza kujitokeza. Ni kwamba pengine ulikuwa una mazingira ambayo pengine mahusiano yako sio mazuri, unahitaji uweze kupata mahusiano yaliyo bora, lakini ni lazima uweze kuachana na haya mahusiano ambayo sio mazuri. Lakini swala linapokuja la kujinyanyasa wewe kihisia ni kwamba bado Unaona ya kwamba kama kuna haki fulani ambayo unaikosa katika mazingira fulani, ama bado kama kuna kitu fulani ambacho pengine utakuwa umekosea, kwa hiyo unajinyanyasa kihisia, unakuwa ni mtu ambaye bado una mawazo sana kuachana na kitu fulani ambacho kimsingi kilikuwa pia kinakupoteza. Kwa hiyo unajikuta unaona ya kwamba kama vile hichi kitu nakwenda kukichukulia maamuzi lakini sio sawa. Kumbe kiuhalisia ni kwamba unavyozidi kuendelea kujiuliza na jinsi ambavyo unazidi kuendelea kujikandamiza kihisia, tayari unatengeneza mazingira ambayo wewe mwenyewe atakuja kuwa tatizo huko mbeleni. Roho hii ya uharibifu ndipo inapokuja kuingilia hapo, inakufanya uzidi kuweza kujinyanyasa kihisia zaidi. Unajikuta sio mtu wa kuwa na furaha. Unajikuta kama ulikuwa una kazi ya kufanya, basi unajikuta unaacha kufanya kazi kwa sababu ya kujinyanyasa kihisia. Na hii ni kwa sababu ya kuweka kitu kikakukaa sana ndani ya akili yako, ama tunasema ukakiwazia sana kuliko kawaida, ama tunasema kupitiliza. Hichi ni kitu ambacho kitakufanya mwisho wa siku upoteze mwelekeo katika mambo mengi sana, kwa sababu ukishaanza kujinyanyasa kihisia, tambua ya kwamba kuna vingi sana vitakwama. Utakosa hata nguvu ya kusema ufanye kazi. Muda wote msongo wa mawazo utakuwa ukikuchukua, afya yako itazidi kuharibika, utazidi kupitia depression, utazidi kupata magonjwa kama vile pressure kwa sababu ya kujinyanyasa kihisia. Unawaza vitu kupitiliza. Wewe kama kuna jambo ambalo unahitaji kuweza kulikataa, likatae, lakini usiweke katika akili ya kwamba hili jambo nimekataa, sasa itakuweje? Hapana, chukua maamuzi. Kama kuna vitu vya kupunguza, punguza. Kama kuna mambo ambayo yanaashiria kwamba yanaweza yakakuharibia katika mipango yako, mfano kama labda ni mahusiano yasiyo sahihi, kubali huyo mtu, mwache aende. Usizidi kumng'ang'ania kwa sababu atazidi kukunyanyasa kihisia. Kwa hiyo roho ya uharibifu inapitia katika mazingira mengi tofauti. Kwa hiyo inaweza ikakusababishia wakati mwingine hata wewe kupitia magonjwa mbalimbali, mfano kama vile pressure, msongo wa mawazo uliopitiliza, na kujikuta wakati mwingine hata kuugua matatizo ya akili. Hii ni roho ya uharibifu, na inavyokuja kwako inataka iharibu hata mfumo wa maisha yako. Lakini pia kitu kingine ambacho kinaashiria ya kwamba kuna roho ya uharibifu katika mfumo wa maisha yako na inatengeneza kitu kama tabia, ama tunasema inatengeneza pazia fulani kama vile tabia yako, manyanyaso ya kimahusiano, au tunaweza tukasema nyanyaso katika mahusiano. Ni kwamba ndio unaweza ukawa umepata mahusiano, na mahusiano kiujumla yana uwanja mpana sana, lakini unawezaje kujua kwamba mahusiano hayo yanaweza yakawa ni chanya ama yanaweza yakawa ni faida katika mfumo wa maisha yako, ama yanaweza yakawa ni moja ya njia ya wewe kuweza kufanikiwa? Sasa roho hii ya uharibifu kama inakuwa imeisha kuvamia, hata katika suala zima la mahusiano litakuwa sio chachu ya wewe kuweza kufanikiwa, bali mahusiano tena kwako yakiongezeka ndo litakuwa ni swala la wewe kuzidi kurudi nyuma, kuzidi kuharibikiwa, kuzidi kukwama, kwa sababu tayari roho hii ya uharibifu inatengeneza kitu. Roho hii ya uharibifu itatengeneza tabia, mfano kama vile wivu uliokithiri. Mwisho wa siku ni kwamba mwenza wako huyu utakuwa ukiishi naye kwa hali ya kujipa pressure sana. Mwisho wa siku utajikuta haufanyi kitu cha maana, hufanyi kazi, utajikuta hakuna kitu ambacho unakifikiria zaidi ya kufikiria tu mahusiano yako. Hakuna kufikiria nje ya box ya kwamba kuna moja mbili tatu inatakiwa niweze kufanya cha maendeleo zaidi, kwa sababu ya wivu ambao unakuwa umepitiliza. Unakuwa unafikiria zaidi mahusiano ambayo unayo, ya kwamba haya mahusiano inakueje, mbona mpenzi wangu hivi na hivi, mbona kuna moja mbili tatu, mbona sielewi hapa na pale. Mwisho wa siku unaanza kujisikia kama vile ni mtu ambaye pengine labda umekaliwa kichwani. Au licha ya hivyo, katika haya mahusiano, labda manyanyaso ambayo yapo katika mahusiano ni kwamba kuna kuwa na mahitaji yaliyopitiliza sana. Yaani wewe uwezo wako ni mdogo, lakini ukakuta ndani ya mahusiano unaona kabisa ya kwamba kuna picha ambalo sio la kawaida. Mambo mengi sana yanahitajika, labda kuna manyanyaso, Inaweza ikawa pia kunyanyaswa hata kihisia. Unakuta kuna baadhi ya vitu ambavyo unavihitaji viweze kufanyika ndani ya mahusiano, lakini unakuta havifanyiki. Hii yote inakufanya katika mfumo wa hisia zako unaanza kuona kwamba mbona haya mahusiano ni kama vile sioni kama yana thamani yoyote, afu sioni kama kuna dalili yoyote ya mapenzi kuwepo hapa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kitakutengenezea we mazingira magumu sana. Na hii roho ya uharibifu ni kwamba pia katika mahusiano inatumia sana mahusiano kuhakikisha kwamba mtu unarudi nyuma ama haupigi hatua kwenda mbele. Unakuta kama umepata mpenzi, anakuwa sio mtu wa kukusapoti kufanya kitu ambacho unakifanya, bali anakuwa ni mtu wa kuhakikisha kile unachokifanya hakiendi mbele zaidi ama hakisogei mbele. Labda unahitaji kufanya 1 2 3 kiweze kubadilisha mfumo wa maisha yenu, lakini unakuta roho hii ya uharibifu ikishavamia ndani ya nyumba ama katika mahusiano yenu, unakuta huyu mpenzi wako anaanza kudai vitu ambavyo vinakuwa nje ya uwezo wako, na pengine wakati mwingine anakutishia kabisa kwamba usiponifanyia 1 2 3 mimi naachana na wewe, naondoka. Nikwambie kitu, akishasema hivyo kubali, mwache aende, kwa sababu roho ya uharibifu huwa inakuja na majaribu ya namna hii. Inakuja na majaribu ambayo yanakufanya wewe mwenyewe ujisikie hali ya ugumu kuweza kufanya maamuzi, lakini kiuhalisia ni kwamba akikwambia kwamba nakuacha kwa sababu 1 2 3 unitimizii mahitaji yangu ama unifanyii 1 2 3, kubali, kwa sababu mwisho wa siku utakayeumia ni wewe. Mwisho wa siku maisha ambayo inatakiwa uweze kuyaendesha ni wewe mwenyewe. Wewe ndo steering wa hayo maisha yako. Wewe ndo inatakiwa uweze kuchagua njia iliyo sahihi ya kuishi maisha yako. Kwa nini mwingine aje awe kikwazo katika safari ya mafanikio yako? Usikubali. Anakuambia kwamba niache, basi kubali, mwambie aende. Tena ikitakiwa mpe na maneno mazuri kabisa kumtakia maisha mema, kwa sababu mara nyingi mahusiano yanaweza yakawa ni chachu ya wewe kuweza kufanikiwa, ndio, lakini pia yanaweza yakawa ni chachu ya wewe kuweza kurudi nyuma, kwa sababu ya majaribu ambayo yataingizwa na roho hii ya uharibifu. Kwa sababu pengine roho hii ya uharibifu inatambua kwamba wewe ni mtu una mpenzi wako ambaye unampenda sana, kwa hiyo kumwacha itakuwa ni swala gumu. Kwa hiyo inatengeneza mazingira ambayo hata kama akikwambia kitu fulani ya kwamba hebu acha kufanya 1 2 3 ama acha kitu fulani usifanye, basi umsikilize hata kama hicho kitu kilikuwa ni cha muhimu ama ni cha msingi sana. Tambua ya kwamba mfumo wa maisha jinsi ambavyo upo unahitaji uweze kufanya vitu vingi sana ili uweze kusimama vyema na uweze kuendelea katika safari ya maisha yako na mpaka kufikia malengo. Kwa hiyo kuna mambo mengi inatakiwa uweze kuyafanya. Kwa hiyo angalia hayo mahusiano ulionayo, je, ni chachu njema? Je, ni kitu ambacho kitakufanya wewe ufike mbele? Ni kitu ambacho kinakupa hamasa ya kuendelea kufanya kazi kila kukicha? Kama jibu ni hapana, basi usisite kuweza kuchukua maamuzi. Tambua kwamba utapitia kwenye wakati mgumu katika kuchukua maamuzi, lakini hiyo inakuwa ni roho ya uharibifu. Inakuwa tayari inatengeneza mazingira ya tabia ambayo inaweza ikakusumbua sana, mfano kama vile kuingikwa na wivu usiokuwa wa kawaida, mfano kama vile kujisikia kwamba kama ni mtu ambaye unaendeshwa ama unamilikiwa vibaya sana. Unakuta kila kitu ambacho unaambiwa ufanye basi unafanya, yani unapelekeshwa kiujumla, hata kama kiuhalisia ni kwamba inatakiwa muweze kusikilizana na kupeana uhuru fulani ambao kila mmoja atakuwa na maamuzi, lakini unakuta upande mmoja umezidi, wewe usikilizwe. Au muda mwingine inaweza ikawa ni swala zima la kutendewa vituko ambavyo kimsingi vingine havivumiliki. Tunasema unafanyiwa manipulation, unageuziwa neno la huku linakuja huku, la huku linakwenda huku, uongo mwingi, vitu kibao ndani yake, manyanyaso kibao. Kwa nini usichukue maamuzi yaliyo sahihi? Roho hii ya uharibifu ni kwamba inakuja, huwa inapigaga sana vibaya katika swala hili la mahusiano, na mara nyingi mahusiano mengi yanakuwaga ni chachu ya watu kurudi nyuma pindi ambapo inatokea pia kuna masuala kama haya. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuwa makini.
Kwa hiyo baada ya kufahamu dalili hizi, basi moja kwa moja inatakiwa tuende katika kipengele ambacho kinafuata cha namna gani ya kuweza kuzizuia ama tunasema kuweza kuepukana na roho hii ya uharibifu ama tabia hizi ambazo unaweza ukawa unazo, lakini kimsingi ni tabia ambazo zimebeba roho ya uharibifu. Pamoja na kwamba unaweza ukapatiwa vitu ambavyo vinaweza vikakusaidia katika miujiza mbalimbali ya kuhakikisha unaondokana na hiyo hali. Inaweza ikawa ni mawazo ambayo yakawa kusaidia wewe kuweza kukupa hamasa zaidi, lakini tunakupa baadhi ya njia ambazo zitakusaidia ama tunasema mambo ambayo inatakiwa sasa uweze kuyafanya ili roho hii ya uharibifu iweze kuondoka katika mfumo wa maisha yako, ikuachie huru uweze kufanya mambo yako katika hali ya mafanikio. Kwanza kabisa inatakiwa uwe na mtazamo mpya kila wakati kwa njia ya kujifunza. Kila wakati kubali kuweza kujifunza jambo jipya. Penda kuingiza elimu mpya. Penda kutengeneza ubongo wako katika mazingira ya kujifunza kitu kipya ambacho kinaweza kikawa ni msaada wa kuendesha maisha yako ya kila siku, ama tunasema kuweza kutatua baadhi ya changamoto. Hii elimu ambayo utaipata katika kujifunza kwako vitu vipya inaweza ikawa hata ni kuomba ushauri na vitu vingine kama hivyo. Moja kwa moja hii itakusaidia sana, lakini pia itakujenga katika mazingira fulani. Utakuwa una uwezo wa kujitambua kwamba kwa sasa hivi ninapitia mazingira 1 2 3, nichukue hatua 1 2 3, ama nisiwekeze nguvu zangu sana kwenye vitu 1 2 3, niwekeze nguvu zangu sana kwenye 1 2 3. Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho kitakusaidia kuweza kuondokana na mazingira haya ya roho hii ya uharibifu. Penda kujifunza kitu kipya kila wakati. Inaweza ikawa ni kusoma neno, soma hata Biblia mara kwa mara, soma vitabu mbalimbali ambavyo vinafundisha kuhusiana na mfumo wa maisha, kuhusiana na vitu mbalimbali vya kielimu vyenye kukusaidia wewe kuweza kujijenga zaidi. Lakini pia ni vizuri kuweza kujaribu kufanya meditation ama tunasema swala zima la tahajudi. Tahajudi ni kitu ambacho kinafahamika, ama meditation ni kitu ambacho kinafahamika. Pata muda wa kupumzika we mwenyewe, lakini licha ya hivyo kufanya hii meditation inaweza ikawa ni katika chumba chako. Unaweza ukaweka mkeka chini, kaa kwa mfumo ambao unakuwa ni wa kunyooka. Inaweza ikawa ni kwa kukunja miguu yako kama jinsi ambavyo picha inaonekana hapo. Inaweza ikawa ni kwa kukunja miguu yako kama jinsi picha inavyoonyesha hapo, ukakunja miguu namna hiyo, lakini pia mikono ukaweka katika pozi ambayo inakuwa kama vile la kusali, kisha ukafunga macho, vuta pumzi na kuishusha taratibu, vuta pumzi na kuishusha taratibu. Kuna baadhi ya mambo ambayo utakuwa unayaona kama vile yanazidi kuachia katika mfumo wa mwili wako, lakini uzuri somo hili la meditation tayari tulikwisha fundisha. Tafuta we, andika namna gani ya kufanya meditation ama kufungua jicho la tatu kwa kupitia meditation, utaweza kuona. Hili ni somo ambalo tayari tulikwisha fundisha. Kwa hiyo utajua kwamba meditation huwa inafanyika vipi. Hichi ni kitu ambacho kitakusaidia wewe kuweza kutuliza akili yako, lakini pia itakufanya uweze kuona baadhi ya vitu ambavyo ni vya utofauti katika ulimwengu wa uhalisia, lakini pia uweze kuona nini ambacho kinaendelea katika mfumo wa maisha yale ya kiroho. Lakini pia inakuwa ni kinga nzuri sana dhidi ya roho ambazo zinakuwa ni za uharibifu, kwa sababu kuna baadhi ya nguvu ambazo zitakuingia, ama tunasema kuna nguvu ambayo utaipata inakuwa ni nguvu mpya ya kusaidia wewe kuweza kuondokana na mazingira haya ya roho ya uharibifu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kitakusaidia sana. Chukua maamuzi, lakini pia kubali kufanya hicho. Lakini pia ni vizuri kuhakikisha kwamba unajituliza wewe mwenyewe kihisia mara kwa mara pindi ambapo kunatokea changamoto fulani, ama pindi ambapo kunatokea labda swala zima la hasira, swala zima la majonzi. Usiwe ni mtu ambaye unapenda kuchukua maamuzi kwa kukurupuka pindi ambapo unakuwa na hasira ama kuna majonzi fulani. Tuliza akili yako, chukua maamuzi ambayo yanakuwa ni sahihi. Lakini pia hakikisha kwamba unatulia kabla ya kuweza kuchukua maamuzi. Jiulize mara mbili mara tatu, hivi hichi kitu ambacho nitakwenda kukifanya, je, kinaweza kikanisaidia?
ama kinaweza ikawa ni msaada katika mfumo wa maisha yangu? Ukikuta jibu ni hapana, basi usifanye, kwa sababu unaweza ukaenda kuitafuta roho hii ya uharibifu na ikakuingia na mwisho wa siku ikakusababishia matatizo. Roho hii ya uharibifu ni kwamba inakuja na matokeo mabaya sana, ama tunasema inaweza ikaleta uharibifu hata kwa vitu ambavyo vinakuhusu wewe mwenyewe. Mfano, pindi ambapo unakuwa na hasira, labda umeshika labda kitu fulani ukakibamiza chini, na kitu hicho pengine ulikuwa umesha kigharamia, ama tunasema ulikuwa umesha kitafuta kwa shida sana, tayari hapo unakuwa umeshajipa shida ya kuanza kutafuta kitu kingine tena kipya kile kile, lakini kwa sababu ya hasira au majonzi fulani ukawa umeshakipoteza kitu fulani. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuwa ni mtu wa kujituliza kwanza kihisia. Tulia. Kama unahisi ya kwamba kuna mazingira ambayo labda hayako sawa, unaweza ukafanya hatua fulani za kuchukua majukumu fulani, mfano kama vile kupasha kidogo, kukimbia huku na kule, imba ili upoteze hiyo hali ya hisia, hiyo hali ya hasira, majonzi ama uchungu ama mfumo fulani ambao pengine unakusumbua. Imba, cheza mziki. Kama kuna mziki fulani mzuri ambao unaupenda, cheza mziki. Unaweza ukawa wa dini ama mziki ambao una maadili tu mazuri, ambao haupandikizi kitu kibaya ndani yako. Fanya hivyo, kwa sababu hii itakusaidia sana na itakuondolea mazingira haya ya kuwa na roho hii ya uharibifu, kwa sababu roho hii ya uharibifu itakapokuingia yenyewe itakuwa inakutendesha vitu ambavyo vinakuwa pia ni vya uharibifu zaidi. Fanya vitu ambavyo kimsingi ukifanya unazidi kuwa na mawazo mazuri mara kwa mara. Hii ni katika hali ya kujituliza kihisia. Unaona? Na hii itakusaidia sana. Kwa hiyo unaweza ukafanya vitu hivi, vitakusaidia sana. Lakini pia jambo lingine, inatakiwa uwekeza muda wako mwingi, uwekeza nguvu yako kubwa katika swala zima la kujipenda na kujijali. Tunaposema kujipenda na kujijali, ni kwamba kuna baadhi ya mambo utaanza kuyaacha. Ukijipenda, hutokubali mwili wako uweze kutumika katika vitu ambavyo vinakuwa sio sahihi, mfano kama vile kunywa pombe, kuvuta sigara, sijui kushiriki katika uzinzi na vitu ambavyo vinakuwa havina faida. Yani kimsingi ni kwamba vitaingiza mwili wako kwenye matatizo. Ukijipenda, utakula vizuri, mlo ambao ni sahihi, utafanya vitu ambavyo kimsingi vinakuwa vinauacha mwili wako salama. Kwa hiyo inatakiwa uweze kujipenda, zingatia mambo ambayo yanakuwa ni mazuri zaidi. Fanya vitu ambavyo vinakuwa vitakupa wewe manufaa katika mwili wako. Mazoezi, fanya mazoezi ya kutosha. Kula vizuri, pumzika vya kutosha. Jipe muda wewe mwenyewe wa kutafakari kuhusiana na maisha yako. Lakini pia jijali, vaa vizuri, oga, fanya mazoezi ya kutosha. Yaani kiujumla kwamba mwili wako utengenezee mazingira ya kujisikia kwamba kuna kitu ambacho hata kama ukikosa basi hakuna kitu ambacho kinaweza kikapungua katika mfumo wa maisha yako. Kwa hiyo jipende na kujijali. Usiweke vitu vya hatarishi katika mfumo wa maisha yako ama usiviingize katika mwili wako. Ni kitu ambacho kinaweza kikapoteza kwenye ramani. Lakini kingine ni kwamba badili mitazamo ya fikra zako. Ukibadili mitazamo ya fikra zako, unaweza ukajigundua ya kwamba wewe ni nani, na unaweza ukajitibu vidonda vyako vya ndani, ama tunasema ukajitibu yale ambayo unayapitia ndani kwa ndani. Kwa hiyo inatakiwa ubadili mitazamo yako. Inaweza ikawa ni kwa kuchukua elimu mpya, ama inaweza ikawa ni kwa kujifunza vitu fulani, ama kutambua ya kwamba tabia ambazo zinanisumbua ni hizi. Kwa hiyo badili fikra zako. Kama ulikuwa unafanya vitu fulani vibaya, achana navyo. Badili mwelekeo, badilisha mfumo wa maisha, kaa navyo mbali. Fikra zako wakati mwingine zinaweza zikawa ni msukumo wa wewe kuweza kufanya mambo ambayo sio mazuri. Kwa hiyo chagua kitu ambacho ukikifanya kinakufanya ujisikie kuwa na hamasa, lakini pia kinakufanya uzidi kuwa na nguvu katika hali ya kufanya jambo fulani. Kwa hiyo hiyo jambo ambalo litakusaidia sana. Lakini pia kitu kingine cha mwisho ambacho unaweza ukakifanya na kikakufanya ukawa vizuri sana Jaribu kuomba msaada ambao unaweza ukawa hata ni kwa mazingira yale ya kiprofessional, ama tunasema kwa watu ambao tayari wana ujuzi ama wana elimu ya kuweza kusaidia watu ambao wanaweza wakaondokana na mazingira haya, kwa sababu hii roho ya uharibifu huwa inatengeneza tabia fulani za uharibifu. Kwa hiyo unaweza ukawaona wanasaikolojia mbalimbali wakakusaidia kuondokana na hali hiyo, wakakushauri ya kwamba mimi kuna tabia 1 2 3 zinanisumbua, natamani kuacha, labda ni kuvuta sigara, natamani kuacha kuvuta sigara, labda ni kunywa pombe, natamani kuacha kunywa pombe, naombeni mnisaidie, naweza nikaondokanaje na hali kama hii? Kwa hiyo utasaidiwa na utaweza kuonyeshewa, utaonyeshwa ushirikiano wa kutosha, kwa sababu ni vitu ambavyo vitakuweka mbali na mazingira hayo ya roho hiyo ya uharibifu. Kwa sababu roho hii ya uharibifu ni kwamba inaanzia na vitu ambavyo vinakuwa ni tabia yako. Unapenda kuvuta sigara, unapenda kunywa pombe. Kwa hiyo roho hii ya uharibifu inaingilia hapo. Kwa hiyo unajikuta ni mtu wa kutojali mambo mengine zaidi zaidi, unawekeza nguvu katika kufanya hivyo vitu ambavyo vinakutengenezea mazingira kama vile tabia. Lakini inatakiwa pia uweze kumshirikisha Mungu katika mfumo wa maisha yako. Ni jambo ambalo pia linaweza likawa zuri zaidi, kwa sababu Mungu anapokuwa katika mfumo wa maisha yako ni kwamba kuna baadhi ya vitu utavipunguza. Ukisha kuwa na hofu ya Mungu ndani yako, kuna baadhi ya mambo hutoyafanya, kuna baadhi ya vitu hutoviishi, na ni kwa sababu ya kuepuka mazingira haya ya roho hii ya uharibifu. Roho hii ya uharibifu huwa inakuja kwa njia tofauti, na kwa asilimia kubwa ni njia zile za uharibifu. Kwa hiyo inaweza ikakuharibu kiafya, ikaharibu mfumo kabisa wa ndoto zako. Hata kama ulikuwa umesoma, una vyeti vizuri, ama umefanya vizuri katika mazingira fulani, lakini thamani ya kile kitu kisije kuonekana tena, kwa sababu tayari unakuwa umekwisha vuruga. Roho hii ya uharibifu inakuwa imekwisha kuingia. Wewe ukishika kitu, hakuna kitu ambacho kinakaa, kila kitu kinaharibika. Hiyo ni roho ya uharibifu, inakuwa tayari imekung'ang'ania, ama tunasema imekukamata ama imekushikilia. Kwa hiyo inatakiwa uweze kumshirikisha wakati mwingine Mungu katika mfumo wa maisha yako. Kwa hiyo ni jambo ambalo linaweza likakusaidia sana. Kwa hiyo unaweza pia ukaondokana na hii hali ya kuwa na roho hii ya uharibifu, ama tunasema kuwa na mazingira ya tabia za uharibifu, kwa wewe mwenyewe kwanza kuweza kujitambua. Ukishajitambua ni rahisi sana kuweza kuchukua hatua ya kwamba sehemu moja hii nimekosea, basi inatakiwa niweze kubadilika, niwe mtu wa namna hii. Kuna mazingira mengi sana unaweza ukafanya chaguzi na unaweza ukaachana na vitu kama hivyo ili uweze kuwa na hatima njema, ama tunasema uwe na kesho yako ambayo itakuwa ni nzuri zaidi. Mimi ni kushukuru, sina la ziada. Kikubwa zaidi, binya subscribe button. Kipindi hewani ni Funzo na chaneli yetu pendwa ni DMendTV. Mungu akubariki sana, tukutane katika kipindi kingine na kwa wakati mwingine. Asante sana na ubarikiwe.